Milipuko kadhaa hivi punde imeripotiwa kusikika katika jiji kuu la Kiev nchini Ukraine muda mfupi baada ya tahadhari ya hewa kusikika mwendo wa saa 5:30 asubuhi wakati wa huko nchini Ukraine. Waandishi wa habari kutoka huko eneo la jiji hilo wameripoti muda mfupi juu ya taarifa hiyo. Na pia imeelezwa ya kwamba utetezi wa hewa upo ukifanya kazi katika mji mkuu pamoja na Kiev Oblast kwa ujumla. Serhiy Popko ambaye ni mkuu wa utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev alisema ya kuwa Urusi ilikuwa imetumia makombora ya cruise na balistiki kwenye shambulio hilo. Na pia katika taarifa hii kwa ujumla utasikia ripoti ya mashambulizi kutoka pande mbili, yani Urusi na Ukraine. Lakini karibu sana ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante kama tayari umekwisha kufanya hivyo. Na pia nakukumbusha, napenda pia kukutaarifu kama unapenda uwe unapata matukio kutoka mstari wa mbele, yani moja kwa moja, basi karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko nimekuwa nikiweka habari, video, matukio ambayo pia kwa mujibu wa sheria na kanuni za jukwaa letu la YouTube kuziweka hadharani inakuwa ni vigumu, hivyo pia huwa naviweka kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia kila siku nimekuwa nikiweka kinachoendelea katika uwanja mzozo baina mwa vikosi vya Urusi na Ukraini, hasa huko mkoani Kursk ambako kila siku vikosi vya Urusi na Ukraini vimekuwa vikifanya mashambulizi katika eneo hilo. Hivyo pia cha kufanya, unaweza ukanitumia kiasi cha shilingi 1,000 kama kifurushi cha wiki ama shilingi 3,500 kama kifurushi cha mwezi, ambapo sasa unaweza ukanitumia kwa nambari ya 0679619650, yani 0679619650 ni nambari ya Tigo Pesa, au unaweza ukanipigia simu kwanza ili pia kupata maelekezo zaidi jinsi gani ambavyo pia unaweza ukajiunga na huduma hii ambayo kwa sasa inapatikana kupitia jukwaa la kijamii la WhatsApp. Karibu sana muda wowote pale ambapo pia utawiwa kushuhudia matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, basi nipigie kwa nambari hiyo au fuata maelekezo ambayo nimekwisha kukufahamisha jinsi gani ambavyo pia unaweza ukajiunga na huduma hii. Karibu sana JMTV, uhabarike kimataifa. Meya Vitali Klitschko alisema ya kwamba huduma za dharura zimeitwa katika wilaya ya Sviatoshynsky ya jiji hilo kwa ajili ya kukabiliana na makombora hayo kutoka nchini Urusi. Kutokana na kombora hilo kuanguka, vifusi vilianguka katika wilaya ya Holosiivskyi, ambapo pia kwa mujibu wa taarifa za awali kutoka kwa Serhiy Popko ambaye ni mkuu wa utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev, alisema ya kwamba majengo yasiyo ya makazi yaliharibiwa, na Klitschko alisema kuwa takribani watu wawili wamejeruhiwa katika mji huo, akiwemo mtu mmoja aliyelazwa hospitalini hadi muda wa kutoka kwa sasisho hilo. Na pia msikiti na majengo mengine ya kidini katika kitongoji cha Kivnivki yaliharibiwa katika shambulio hilo, amesema Refat Chubarov ambaye ni mwenyekiti wa Tatar ya Crimea Mejlis. Na pia shambulio la Urusi katika mkoa wa Sumy limejeruhi raia takribani 13 wakiwemo watoto takribani wanne. Urusi ilifanya mashambulizi ya makombora kwenye kituo cha ukarabati wa kijamii na kisaikolojia cha watoto na kituo cha watoto yatima katika mkoa wa Sumy kaskazini mashariki mwa Ukraini, ambapo mkoa huo ni makao ya zaidi ya watu takriban 250,000, inapatikana kilomita 350 mashariki mwa Kiev. Takribani raia 13 walijeruhiwa katika shambulio hilo wakiwemo watoto wanne, kwa mujibu wa baraza la mji wa Sumy. Wanne kati ya majeruhi walihamishiwa katika hospitali ya eneo hilo na takribani madirisha 400 yalivunjwa katika shambulio hilo. Lakini pia hadi sasa ama hadi muda kuchapishwa kwa taarifa hiyo, hakuna taarifa zaidi zilizopatikana mara moja katika matokeo ya mgomo, lakini pindi zitakapotoka basi nitakufahamisha kiundani kabisa. Wakazi katika mkoa wa Sumy Oblast wanakabiliwa na mashambulizi ya kila siku katika eneo hilo, ambapo pia hali ya usalama katika mkoa huo ipo ya wasiwasi zaidi, kwani Urusi kila siku imekuwa ikifanya mashambulizi katika mkoa huo. Inakumbukwa pia Agasti 27, yani mwezi ambao umekwisha kupita, takribani watu 16 walijeruhiwa katika mashambulizi dhidi ya jamii 12 katika mkoa huo. Na mnamo Agasti 20, huku kukiwa na mashambulizi yanayoendelea dhidi ya ukanda huo, waziri wa mambo ya ndani wa kuitwa Ihor Klymenko aliwaambia waandishi wa habari ya kuwa mamlaka zinapanga sasa kuhamisha jumla wakazi 45,000 kutoka Sumy, ambapo takribani wakazi 21,000 tayari wamekwisha kuhamishwa kutoka katika mkoa huo ambako kila siku Urusi imekuwa ikidondosha makombora na mabomu mengi katika eneo hilo. Na pia ukiachilia mbali Urusi kuendelea na mashambulizi yake, naye meya wa jiji kuu la Moscow nchini Urusi wa kuitwa Sergei Sobyanin alisema ya kwamba vyombo vya angani vya Urusi vilifanikiwa kuzima mashambulizi ya ndege zisizo na rubani ya Ukraini katika jiji la Moscow usiku uliopita bila kujeruhiwa ama uharibifu katika eneo hilo. Afisa huyo alisema ndege ya kwanza ni ya UAV ambayo iliangushwa karibu na Podolsk, kilomita 40 kusini mwa jiji la Moscow, mwendo wa saa 1 na dakika 20 asubuhi kwa saa za huko, siku ambayo imekwisha kupita, na saa moja baadaye ndege nyingine isiyo na rubani iliharibiwa ikielekea kwenye mji mkuu wa Moscow katika nchi hiyo ya Urusi. Katika msururu wa machapisho ya kufuatilia katika kipindi cha saa 6, Sobyanin aliripoti ya kuwa ndege nyingi zisizo na rubani ziliingiliwa katika wilaya za Stupino, Odintsovo, Leninski na Ramenski. Shirika jingine la UAV limeripotiwa kujaribu kulenga kiwanda cha kusafisha mafuta katika Kasponya, wilaya moja kusini mashariki mwa jiji la Moscow iliyojulikana kwa ajili ya viwanda vyake vya mafuta, lakini ilipigwa risasi bila kuharibiwa wala kujeruhiwa ardhini, Sobyanin alifafanua hivyo. Na pia wakati huo huo, mkuu wa wilaya ya Kashira ya mkoa wa Moscow wa kuitwa Mikhail Shuvalovi alisema mmea wa kali wa Kashinskaya ulilengwa na ndege tatu zisizo na rubani, lakini shambulio hilo halikusababisha majeruhi au uharibifu wowote katika wilaya hiyo. Umeme unatolewa kwa wateja bila usumbufu, huduma za dharura zinafanya kazi kwenye wavuti ama maeneo husika, Shuvalovi aliandika hivyo kupitia jukwaa la kijamii la Telegram juu ya taarifa hiyo. Na kufikia majira ya saa 1:30 asubuhi, vifaa vya Urusi vya kujikinga dhidi ya mabomu viliongezwa, ambapo kwa mujibu wa taarifa za awali vifusi vilivyoanguka havikusababisha majeruhi au uharibifu mkubwa na huduma za dharura zilikuwa zikifanya kazi katika eneo hilo. Mwisho wa ripoti ya muda huu, na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp. Napenda pia nikukumbusha kwamba huko nimekuwa nikiweka habari, video ama matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, ambako pia kila siku vikosi vya Urusi na Ukraini vimekuwa vikifanya mashambulizi katika maeneo kadhaa ama katika mikoa mingi ikiwemo huko Kursk, lakini pia mikoa kama vile Sumy, Kharkiv ambako majeshi hayo yamezidi kufanya operesheni zake katika nchi hizo. Basi unaweza ukanipigia simu sasa ama ukanitumia meseji ya neno niunge kupitia nambari ya 0679619650. Nipigie simu ama nitumie meseji ya neno niunge, nami bila shaka nikishaiona basi nitakupa mrejesho au maelekezo jinsi gani ambavyo pia unaweza ukajiunga na huduma hii. Asante na karibu sana pia hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.